Namungo ni timu nzuri sana na tunakwenda kucheza mechi ngumu kesho, lakini sisi ni Young Africans. Sisi sio timu dhaifu dhaifu. Tunajua mechi yoyote ya Yanga na pressure, lakini lazima tuikabili pressure na tunataka ubingwa, na ubingwa huwezi kushinda kama hupati matokeo kwenye mechi kama hizi. Wachezaji wetu wanalijua hilo, na ndio pale ulikuwa unaona tunazidi kuwakumbusha, na washabiki wana hamu ya points 3, wanataka ushindi. Tumejipanga kupata points 3 inshallah. Timu iko vizuri. So far tuna majeruhi wachache. Of course ameongezeka Khalid Aucho pamoja na Ramadhani Kabwili ambaye aliumia kidole akiwa katika timu ya taifa, pamoja na wale wengine ambao washaanza mazoezi mapesi, kina nani Mustafa of course na Mapinduzi Balama, lakini Yakuba Sonye ameshafanya operation na yupo hapa Tanzania, anasubiri muda ataanza training.
Rekodi si nzuri Yanga wakikutana na Namungo katika michezo minne, Yanga ameambulia ushindi mara moja, michezo yote ni sare. Ugumu unakuwa zaidi mchezo ukichezwa ugenini. Hawamu hii itakuwaje Manara?
Tusubiri tuone, kama nilivyowaambia Namungo ni timu nzuri na lakini rekodi huwa haziishi. Rekodi zipo kwa ajili ya kuvunjwa. Yaani rekodi zenyewe zinakuwepo ili zivunjwe. Na we are ready kwa ajili ya kuvunja rekodi ambayo naisema kwamba tukikutana hapa tunapata matokeo mazuri. Inshallah tutashinda.
Historia inasema kwamba Yanga mkija kucheza katika uwanja huu wa Ilulu enzi hizo za miaka ya 2000 na Kariakoo FC, ilikuwa matokeo Yanga lazima mtafunga, ni magoli hayalali na njaa. Hii kwa Wanalindi ikiwa ni muda mrefu hawajawaona, watarajie nini zawadi kutoka kwa Yanga?
Tusubiri tuone. Mpira hauzungumzwi katika mdomo peke yake. Mpira unazungumzwa ndani ya pitch. Na mimi nimeizungumza kwa ujumla, sitaki nizungumze kiufundi ambapo makocha ashazungumza. Kwa hiyo twende tusubiri dakika 90.